Lwiche Media. Langu jina naitwa Alex Philemon, CEO wa Lwiche Media. Tunapatikana kusini mwa Tanzania, Sumbawanga mjini, ndio nyumbani. Bwana, leo nimekuja na kitu fulani hivi ambacho ni surprise. Ninaye dada yangu hapa amefanya vizuri nyanda za kusini mwa Tanzania, hususan Sumbawanga mjini. Nadhani wengi mnamfahamu, mnamuona kwa sura, lakini leo tunataka tupige naye story mbili tatu, na si muda si mrefu tunaenda kuanza. Madamu, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Goretti Matondwa, ni mwakilishi wa walimu wanawake Sumbawanga mjini, lakini kwa sasa hivi nawakilisha mkoa.
Naam.
Lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa, tumepisha nafasi hiyo kwa ajili ya mambo mengine yaendelee.
Hongera sana. Nilifuatilia ule uchaguzi wenu wa walimu, ulishinda kwa kishindo.
Asante. Ndio sana, tumshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwanza tunataka kujua mbali na mambo mengine na harakati zako, najua unapambana. Tunataka kujua Goretti historia yake kwa ufupi, ni mzaliwa wa wapi, lakini anafanya shughuli gani kwa sasa, na ana mikakati gani na ana malengo gani kwenye harakati zake za kutafuta maisha. Naam.
Asante ndugu mtangazaji, mimi nimezaliwa Sumbawanga, ni Mfipa, kwetu ni kijiji cha Sopa, wilaya ya Kalambo tu hapo.
Naam.
Ukimaliza Matai unaingia Kizomba, kuna kijiji kinaitwa Sopa.
Okay.
Mimi ni ukoo wa kina Matondwa, mimi ni Nakazwe.
Okay.
Lakini kutokana na babangu alikuwa ni polisi, amefanya kazi Kyela kwenye kitengo cha polisi Marini, maaskari maji hawa. Kwa hiyo nimesoma kule chekechea mpaka shule ya msingi, form 1 hadi form 4 nimesoma Kyela sekondari, nikafaulu kwenda Mpanda Girls Advance.
Wow, hongera sana.
Baada ya hapo nilipata kwenda chuo cha Dodoma, lakini kulikuwa na mambo fulani fulani, sikuenda kile chuo, nikaenda chuo kingine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mbali na harakati zangu zingine za kisiasa, kwanza mimi ni mtu ambaye napenda kujishirikisha na masuala ya jamii sana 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 sana.
Tumeshuhudia.
Ya kwanza mimi ni social worker, lakini pia nina bachelor ya social work. Lakini napenda sana kuona jamii hii ikiishi kwa furaha, na kitu kikubwa ambacho huwa sikipendi kwenye maisha yangu ni kuona mtoto analia. Yaani huwa kuna kitu nakosa kabisa confidence nikiona mtoto analia, lakini nikiona watu wazima wale wazee, mzee ameinama, unamuona anasikitika, amevaa vibaya, yaani unaona kabisa huyu mzee ana shida, ile huwa inaniumiza sana. Unajua mimi nimekulia katika mazingira ya yatima.
Okay.
Mimi wazazi wangu walifariki mwaka mmoja wote wawili, pamoja na mdogo wangu wa mwisho nikiwa niko form 2.
Pole sana. Okay.
Baada ya hapo nimepitia vitu vingi sana vigumu, yani vitu vigumu vingi mno. Kwanza nililelewa na watu baki, nikasomeshwa na mashirika ya kulea watoto yatima. Kuna nyakati ilibidi ukipewa ada upitie Mwanjelwa ununue kitu fulani kwa kizungushe shule ili maisha mengine yaendelee.
Yaende.
Na katika kusoma kwangu na kukua kwangu, kuna nyakati ilibidi wadogo zangu wasimame kusoma ili mimi nisogee nije nirudi tena nyuma, na ndivyo ilivyofanyika. Nilipomaliza zangu chuo nikawachukua wadogo zangu na wenyewe wakaendelea kusoma. Ndio hata ukiwaona kwenye interview ya kusoma kwao ni kama wamechelewa chelewa kutokana na mambo mawili matatu, mfumo wa maisha ambao nilipitia. Kwa kweli mimi nimeishi maisha fulani magumu sana baada ya wazazi wangu kufariki, yaani ni yatima yule aliaswa kweli kweli. Kwa hiyo napenda sana kufanya mambo ya kijamii. Mimi pia ni MC, lakini ni mjasiriamali, natengeneza mafuta lotion hizo, lakini natengeneza sabuni za vipande, sabuni za maji, natengeneza cheni, vitu vingi vingi. Napenda kujifunza vitu vingi vingi, napenda ni kushika vitu vingi vingi.
Okay.
Ndio maana niko hivi. Lakini katika kupambana kwangu mimi hamna kazi nachagua. Ukinipigia simu sasa hivi, mwalimu, kuna jambo fulani tufanye, mimi nakuja, hata kama ni jambo la kupanga mkaa ili watu wengine waige au wafanye kile kitu nafanya.
Safi.
Natoa sana elimu ya ukatili wa kijinsia mitaani, masokoni, shuleni, lakini pia natamani sana watoto wa kike kufikia ndoto zao kwa kile ninachoweza kukifanya nakifanya, kile ambacho siwezi basi, kwa sababu tunajikuna kwa kadri mkono wako unavyokuwa unafikia.
Yes. Aisee, mimi nikupongeze kwa sababu umenirahisishia baadhi ya vitu ambavyo nilitakiwa niweze kukuuliza. Na tunapozungumzia Mwalimu Goretti, yani ni dada ambaye au mama ambaye amekuwa akipambana. Kwao ni mtu ambaye ni wa mfano kwenye mkoa wetu wa Rukwa, na wengi wanatamani sana, mimi nimekutana nao wanatamani sana kuwa kama wewe. Ipi siri ya mafanikio ndani ya mapambano yako?
Kwanza kitu kikubwa ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia ni kujiamini na kutokuogopa.
Okay.
Yaani kuna unajua kwa mfano sisi wanawake tunapitia changamoto nyingi sana unapotaka kuthubutu kufanya jambo. Kuna kukatishwa tamaa kwa kila namna, kuna kuchafuliwa, kuna kutengenezewa skendo.
Sana sana sana. Yes.
Sasa kama una tajeti zako na ukashindwa kujiamini na ukashindwa kuthubutu, huwezi kufikia kile unachotaka kufikia. Mimi mara nyingi wanawaambia wanawake wenzangu, ili uweze kufikia malengo yako, jikubali, jiamini na upambane kweli kweli.
Sahihi. Yes.
Mimi binafsi huwa nafurahi sana kusikia mtu anaumia kwa ajili ya jambo analofanya mimi, na kwa sababu ninapenda kusikia hivyo, ninaongeza kufanya kile kitu aendelee kuumia. Mimi ndio kitu ambacho namshukuru sana Mungu kimenipa nguvu. Ninakumbuka nikiwa katika hizi harakati za kugombea gombea, actually mimi napenda masuala ya uongozi toka nikiwa shule ya msingi.
Safi.
Nikiwa darasa la 4 nilikuwa kwa mistress. Katoto kadogo lakini naweza kufanya fanya hivi.
Okay. Ukafanikiwa.
Nikiwa darasa la 5 nakumbuka baba yangu aliniambia wiki hii ni zamu yetu, jumuiya yetu kutolea kanisani. Kwenye huwa tunaenda kutolea kama vile unavyoona jumuiya fulani ni zamu yao.
Jumuiya fulani zamu yao najitolea.
Lakini kwa sababu ni zamu yetu, mwanangu utasoma wewe somo la kwanza. Nikamwambia baba, mimi mdogo nitasomaje? Niko darasa la 5. Akaniambia utasoma. Nikamwambia nitasomaje? Akaanza kunielekeza ile Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ilipofika Alhamisi akanifundisha kitu, yani confidence, kwamba unavyoenda kusoma pale usiwatazame watu macho, watazame vichwani.
Kujiamini. Okay.
Ukiwatazama kwenye macho, kila mtu anaweza kuonyesha alama yake. Kuna mwingine atakukonyeza, utaona aibu kuendelea kusoma. Kuna mwingine atakuonyesha kama amekasirika, utaogopa kusoma. Kwa hiyo na ukizingatia alama hizi za uandishi, kituo, kiulizo, utaweza mwanangu. Alafu kwa sababu babangu alikuwa rafiki yangu, ukifanya vizuri nitakupa zawadi, alafu utanifurahisha sana. Kweli nikajitahidi kumfanya babangu afurahi. Kwa mara ya kwanza nilikwenda kusoma pale kanisani, misa ya pili niliwekewa kama kigoda hivi ili niweze kusoma kwenye basi nikasoma ile somo. Toka hapo nikawa nina uwezo wa kusoma mbele za watu.
Naam.
Kama kuna jambo natakiwa kulisema ninaweza, yani nikawa nimepata confidence.
Sasa.
Kwa nilipoenda sekondari nikawa kiranja wa michezo sana tu.
Safi.
Nilipokwenda advance Mpanda Girls nikawa waziri wa michezo sana tu, na nikaanzisha redio moja ilikuwa The Friday News. Ikifika tu Ijumaa tukimaliza ekaeka usafi na nini, mida saa 12 nagongwa kengele, ninakuwa nishaandaa magazeti. Kama kuna mtu alifanya kosa basi atajikuta pale. Kama kuna mtu sio alikojoa kitandani mabwenini huko anao alikuta.
Kuta pale.
Kwa hiyo hivyo nikaenda zangu chuo nikawa waziri pia wa michezo, ni kitu ambacho kwa hiyo masuala ya uongozi ninapenda na napenda sana kugombea kwa sababu huwa naweka kichwani kwangu, huwa najiandaa vitu viwili. Nikishinda nitafanyaje? Nikishindwa nafanyaje? Ndio maana huwa siogopi kwenda nini kupambana.
Yes.
Na nilivyoingia kwenye ajira, nimepata ajira ya kwanza kabisa, nimepangiwa Chunya huko, kuna shule inaitwa Namkukwe. Sasa hivi baada ya kwamba mkoa umeongezeka, mkoa wa Songwe, ile shule iko wilaya, iko mkoa wa Songwe.
Okay.
Ehe, iko mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nikawa second mistress pale. Shule ilikuwa na walimu watatu.
Okay. I see. Safi sana.
Ehe. Kwa hiyo nikapay part kama nafasi yangu hivyo. Lakini nilipokuja kuhamia Sumbawanga, nikiwa nafundisha kada sekondari, nikawa pia kiongozi chama cha walimu kutoka kwenye eneo la tawi. Lakini nilivyogombea ile nafasi nikatumikia muda mfupi tu, zikawa zatangazwa nafasi za wilaya.
Okay.
Namshukuru mama yangu mmoja, Mwalimu Leti, Mheshimiwa diwani viti maalum, ni kati ya watu ambao walikuwa wanani influence sana.
Okay.
Leti, gombea, gombea kwa nafasi hii. Nikagombea mwakilishi walimu shule za sekondari.
Safi.
Na nakumbuka hiyo siku, yani nasema Mungu wangu tu ananipenda tu sana. Hiyo siku ni kwa mtoto wangu amelazwa hospitali, hiyo siku ya uchaguzi. Nikamwacha mtoto na mister, nikaenda zangu kuomba kura pale mbele.
Safi.
Nilivyoomba kura nikarudi zangu hospitali, nikatangazwa nimeshinda tena kwa kura nyingi.
Wow. I say hongera sana.
Aliyepata alipata kwa kura chache tu. Kwa hiyo tukawa tumeenda hivyo, lakini nikiwa kwenye nafasi hiyo hiyo 2015 mpaka 20 nikaomba tena nafasi ya wakilishi walimu wanawake Sumbawanga mjini kupitia chama cha walimu.
Safi sana.
Kwa bahati njema pia nikashinda, kwa sababu ninapenda zile hekaheka za kina mama na nini. Nikajitahidi kufanya kile ambacho napaswa kufanya kulingana na taratibu ambazo zinanituma kufanya nikiwa ndani ya chama cha walimu, kama kufanya ziara kwa walimu wanawake, kubaini changamoto zao, vitu vingi vingi hivyo. Kwa nilipofikia 2025 hii, nikaona nipande juu niachie nafasi huku watu wengine wapate fursa.
Safi sana.
Kwa nikagombea pia, namshukuru Mungu sasa ni mjumbe wa Baraza la Taifa.
Safi.
Kwa hiyo naweza kuchukua pia changamoto zipo kwenye mkoa mzima nienda nazo, lakini mwakilishi wa walimu wanawake mkoa mzima wa Rukwa, kama kuna mwalimu ana changamoto mbalimbali hivyo. Lakini pia ni mwenyekiti wa wanawake 100,000, ambapo kimsingi unachukua matatizo ya wanawake yote.
Okay.
Nakumbuka kuna kipindi kwa dada mmoja akatwa sikio, Lakini mimi kama mwenyekiti wa wanawake 100,000 nilitoa tamko na tamko lilisikika, sheria ilifuata mkondo wake, lakini tumekuwa tukiendelea kupigia kelele masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wanaolawitiwa hivyo.
Yes, nakumbuka. Ndio. Safi sana. Mimi nikupongeze, ni superwoman mmoja ambaye hujawahi kukata tamaa kwenye mapambano yako na jamii imekuwa ikipata matunda kupitia wewe.
Asante.
Umezungumza mwanzo wakati unajitambulisha, umesema ni mjumbe wa kamati ya siasa na kuona sana ni famous kwenye chama na serikali, lakini pia chama kimetokea sana kukuamini. Ipi siri ya mafanikio kwenye upande wa siasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kabla sijagombea hiyo nafasi nilifanya kazi ya chama kubwa sana.
Okay.
Ya nilifanya kampeni wakati 2020, niliingia kwenye timu ya kampeni vijiji vyote na mitaa yote siku zote za uchaguzi wa 2020.
Okay.
Nilijitahidi kwa kweli, nilifanya vizuri na ile ilifanya watu wengi wakazidi kunifahamu namna gani nipo kwenye siasa.
Hongera sana.
Kwa ile na kikubwa ambacho kinanifanya watu wengi waendelee ninachokiamini ndicho ninachokisimamia. Hata ukienda kwenye mitandao ya kijamii mimi sasa huwa napitia pitia sana hizi blog za kisiasa kisiasa, na ninapoona kuna kitu hakijakaa sawa, mimi kwa kweli huwa sikai kimya, lazima nitatia neno.
Okay. Sahihi.
Kwa hiyo huwa siogopi kitu ambacho hakiwezi kunitoa maisha yangu, kitu ambacho hakiwezi kudhuru familia yangu, na kitu ambacho kitaninyima mimi amani. Hivyo vitu vitatu ndio huwa naviogopa, lakini ambavyo haviwezi kufanya kitu chochote wala siwezi kuviogopa.
Okay. Aisee, hongera sana. Lakini pia tuje sasa kwenye masuala mazima ya kisiasa. Tunao viongozi na muda wao unaenda kukoma nadhani tarehe 27, lakini pia madiwani. Waziri wa TAMISEMI alisema ni tarehe 20 na ilitekelezwa hilo agizo.
Yes.
Kuna tofauti ya 2020 mpaka kuja 2025 kwenye masuala mazima ya kimaendeleo kwa viongozi wa kisiasa ambao waliaminiwa.
Binafsi mimi nikiona kwenye mkoa wetu kwa ujumla, hasa kwa wabunge walio play part zao, mimi unajua nakaa Sumbawanga mjini, japo naona majimbo mengine kuna vitu vinafanyika vizuri tu, lakini naweza nikasemea kwa hapa mjini kuna tofauti kubwa sana kati ya 20 na 2020 na 2025.
Yes.
Kuna vitu vingi tumeviona hapa katikati.
Yes.
Tumeona barabara za mitaani ziko nyingi sana, tumeona mataa, tumeona huduma za maji, huduma za umeme saizi zimekuwa stable.
Yes.
Kuna vitu vingi vimefanyika, vituo vya afya vimeongezeka hapa Sumbawanga mjini. Tumeona kuna hospitali zimejengwa, madarasa mazuri sana yapo, lakini kikubwa zaidi tumeona kuna uwanja wa ndege ambao unatumia pesa nyingi sana sasa hivi.
Yes.
Kuna chuo cha VETA ambacho kimegharimu fedha nyingi, tuna chuo cha walimu ambacho kimejengwa kata ya Pito. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kabisa viongozi kuna tofauti kubwa kati ya 2020 na 2025 mpaka kufika hapa hichi kipindi miaka 5, kuna maendeleo makubwa sana yamefanyika hapa katikati.
25.
Huwa usiamini sana katika negative impact mara nyingi huwa kwa sababu vitu vinaonekana.
Yes. Mwenye macho haambiwi tazama. Yes.
Ambiwi tazama, mabadiliko ni mengi sana isee, miundombinu yetu iko vizuri. Tukienda katika masuala ya watumishi tunaona kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi tu yamefanyika mazuri.
Okay. Basi tuwape kongole viongozi waliopo.
Yeah.
Mwisho japo sio kwa umuhimu, ipi dira ya mkoa wa Rukwa kuelekea uchaguzi mkuu? Yaani mtazamo wako na namna viongozi walivyo participate kwenye nafasi zao. Tunaona watu wengi sana wanatamani pia kuwa wabunge, wanatamani pia kugombea. Sasa kwa upande wako, mtazamo wako ni upi kuelekea uchaguzi mkuu?
Kuelekea uchaguzi mkuu, mimi natamani sana kuona mkoa wa Rukwa kwa ujumla unakimbia kwa maendeleo.
Naam.
Ya maana kuna, yani sio siri, kuna baadhi ya majimbo bado yako nyuma. Bado yani ile spidi sio kubwa sana, hatuwezi kuyasema hayo majimbo ndani ya mkoa wetu, lakini tunaona kuna baadhi ya maeneo yanakimbia, mengine yako slow slow.
Yamelala.
Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kugombea kama katiba inavyoruhusu, lakini tunatamani sana kupata watu ambao watakuwa na uchungu mkubwa na mkoa wa Rukwa. Watu ambao watatamani mkoa wetu wa Rukwa ufike kama mikoa mingine. Tuone fursa za ajira zikiwa zinatokea kwa vijana wetu, tuone fursa za viwanda vidogo vidogo, tukiona fursa za miundombinu, yani tuone kila mahala panashikika. Yani tunaona pesa, mzunguko wa pesa ni mkubwa. Kwa hiyo wapo watu wanagombea, lakini tukija kwenye kata huko kuna baadhi ya madiwani kweli wameprove failure na kuna wengine wamefanya vizuri. Kwa kweli unatuweka huru.
Naam. Kweli lazima tuseme ukweli.
Lakini wale ambao wamefanya vizuri hata wakiwa wanagombea tena unaona kabisa wana deserve.
Yes.
Lakini wale ambao hawakufanya vizuri lazima wajitathmini. Unaenda kuchukua tena fomu. Miaka hii 5 umefanya nini? Umeacha alama gani?
Kwenye kata yako kuna kitu gani umekiacha kama icon? Lakini sio kwamba kuacha alama afu ndakuchukua tena. Ni watu wajitathmini. Lakini tunavyoelekea kwenye uchaguzi kuna watu wengine wanawiwa kugombea nafasi mbalimbali.
Yes.
Kama vile nimekwisha kusema ni jambo la kikanuni, ni katiba inaruhusu, lakini kusema mtu mmoja tu agombee peke yake na pengine kuna kama kuna hakuna watu.
Inakuwa pia ni changamoto kidogo.
Unajua uchaguzi bwana unahitaji challenge.
Challenge, yes.
Hata mtu anayegombea anajua kabisa next time nikizubaa kuna watu wako nyuma huko.
Nikizubaa hapa napigwa hapa.
Kwa hiyo lazima pia tuchemshane damu kuwakumbusha watu.
Sahihi.
Unaona unavyotaka kwenda kugombea, ili hata kama yule mgombea ambaye labda alikuwepo nyakati zilizopita kuna vitu vya kuvifanya, akisikia kuna mgombea mwenzie anakwenda na labda anataka malengo yake, akipata nafasi yawe hivi na hivi, naye ajue kabisa kwamba kumbe kuna mtu anatembea na kitu hiki, yani mchangamshe kidogo ubongo.
Safi sana.
Kwa hiyo kugombea ni haki ya msingi ya kila mtu. Pale sehemu pameharibika au ni pabovu, lakini kugombea ni haki ya msingi ya mtu yote ambaye ana sifa hizo.
Lwiche Media tumepata madam ambaye anatema madini mpaka mimi na fly na enjoy. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akisema na akisisitiza ladies first, lakini pia nilimsikiliza mamangu Mary Pius Chatanda akizungumzia hususani fursa za wanawake kuwa msiogope. Na madam kama unavyojua ni mwanasiasa na ni mkongwe kwenye kamati ya siasa ya wilaya, lakini pia wana CCM wengi wanakufahamu, lakini mbali na wana CCM unakubalika pia na jamii. Vipi, nimesikia kuwa kama unaingia jimboni hivi, maana upepo unavuma, nikasema nikipata nafasi ya kukutana naye nitaweza kumuuliza ili umma aweze kujua pia kama dada yetu pia anayo nia dhati kabisa ya kuhakikisha anaingia kwenye kinyang'anyiro cha jimbo. Nini usemi wako juu ya hili?
Asante ndugu mwandishi. Mimi kwa dhamira yangu ya dhati ninaingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge, lakini siwezi kuzunguka kwenda kuomba kura kwa sababu najua taratibu za chama changu.
Okay. Congratulations. Mapema.
Tutachukua fomu, then majira matatu yatarudi.
Rudi ndo.
Kama jina langu na mimi litakuwa ndo nitakwenda kuzunguka.
Yes.
Yani ndo ninachokiamini mimi, kwa imani yangu natamani sana watu wanitume, sio mimi nijitume. Unajua ukitumwa na watu ni rahisi kukuuliza tulichokutuma umekifanya kuliko nikijituma mimi.
Kifanya
Kwa hiyo hata kuniuliza wananipa mamlaka kuniuliza wanapata wapi hizo nguvu?
Inakuwa ngumu. Unakuta nguvu hiyo haipo.
Kwa hiyo mimi nasubiri taratibu za chama, nafuata miongozo.
Yes.
Mimi kwanza ni kiongozi, kwa hiyo siwezi kuanza kuzunguka kutangaza nagombea sio na nini ikazua taharuki wakati taratibu za chama bado hazijafanyika.
Hazijafanyika.
Ila tarehe ikifika 28 ya kuchukua fomu nitachukua fomu ya ubunge, then nitaijaza. Wakiona ninafaa au wakiona kwa sasa hivi sitoshi, basi wakiona natosha jina langu likirudi, basi nitaingia mtaani kuwaambia wanachama wenzangu wanipe ridhaa. Lakini kwa sasa hivi niko serious, ninagombea japo watu wanaongea vya kwao. Unajua kuna mtu anakwambia eti ametumwa. Hivi mimi umri wa kutumwa?
Ametumwa, na hiyo nimeisikia sana hiyo.
Toka nilipoanza kugombea nimetumwa.
Wanasema Wanasema wameona listi pale wanaume watupu kwa wametuma ili jambo juu ya jepesi.
Sio kweli, kwa sababu hata 2020 mimi niligombea.
Nafahamu.
Niligombea na bado
Ubaraza pia uligombea. Nafahamu.
hakuna nafasi sijagombea kwenye ulimwengu.
Hujaiacha kusubutu. Kwa watu wachukulie ni kitu cha kawaida.
Na hakuna mtu ananituma. Kwa hiyo wachukulie kitu cha kawaida na uwezo wa kuwa kama ninapata nafasi Mungu ananijalia uwezo wa kuwakilisha wananchi wangu na kwenda kuyasemea na kupambania wanachotaka ninao. Yaani ninao kweli kweli.
Kwa ulivyoviainisha, sidhani kama wadau watakuwa na maswali mengi sana kwa sababu wanakufahamu pia.
Asante sana. Kwa hiyo nitachukua fomu.
Hongera sana.
Nitachukua fomu na namuomba Mwenyezi Mungu atende kwa kadri anavyopenda yeye.
Ya uwezo wake. Yes.
Yes.
Mwisho, japo sio kwa umuhimu, tumezungumza vitu vizuri na mimi nimeenjoy, nimefurahi na vinaenda kuwa vikubwa kwenye jamii ya watu, kwa sababu wengi walitamani kukusikia unataka kusema nini kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa mwisho, kwa kumalizia malizia, naweza nikasema unawaambia nini Wanarukwa?
Binafsi yangu, Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.
Yes, Oktoba tunatiki kama mtu mtazamo wake.
Yes.
Lakini binadamu tumeumbiwa huka ya kulalamika. Mimi nimekuwa nimeona, nimeingia awamu tofauti tofauti za uongozi wa marais mbalimbali waliopita. Hakuna sehemu walisema wananchi walalamika au kulalamika. Unasikia wanasema fulani kafanya vizuri, rais huyu kafanya vizuri. Kila awamu malalamiko yalikuwepo tu. Hiki ni kitu cha kawaida ambacho binadamu tumeumbiwa.
Yes.
Maana kuna mfano mmoja wanapenda kutolea ule wa punda. Bibi na bwana walikuwa wameongozana.
Watu wengine wakaza, ila watu ni wajinga eh. Yaani punda anatembea peke yake, nyinyi mnatembea kwa mguu. Mwanaume akapanda kwenye punda, watu wakapita. Yaani mwanamume mnyanyasaji sana, amepanda peke yake, mwanamke anatembea. Baba watu wakampandisha mke wake, wakawa wote. Yaani hawa binadamu ni wabaya sana, wanamnyanyasa punda, unaona.
Watu hawaachi kusema.
Kwa hiyo likiwa hivi watasema, likiwa baya watasema. Kwa hiyo mimi naona Oktoba tunatiki, tunazo sababu za msingi sana ambazo rais wetu Mama Samia amezifanya jamani, toka alipopokea kijiti tena katika mazingira magumu.
Magumu.
Watanzania tunajisaulisha sana. Unajua alipoingia leo mama mtu akasema ataweza Ataweza.
Ataweza kweli? Ile. Madam Goretti pia ni mtu famous na ni una umaarufu mkubwa hasa unafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vitu mbalimbali. Kuna siku moja niliwahi kukushauri, kwa nini usiwe na platform zako, ukawa na YouTube, Facebook, Instagram, Twitter? Hujawahi kufikiria kitu kama hicho?
Nafikiria hicho kitu, lakini nilikuwa nataka nipate uzoefu, utaalamu. Unajua unaweza kuwa naingia hivi vitu kumbe kuna impact zake. Kwa hiyo nitajifunza kupitia nyinyi.
Haina shida.
Na naamini utanisaidia kwa sababu sijui naanzaje.
Mimi niko tayari.
Nitashukuru sana.
Basi tunakushukuru sana.
Ndio.
Ulikuwa nami Alex Philemon, nilikuwa na Madam Goretti. Bye bye.